Anaandika mwekezaji wa klabu ya Simba Sport Club Mo Dewji mara baada ya msiba mzito uliokumba taifa la Tanzania la kumpoteza Rais John Pombe Magufuli. Kupitia ukurasa wake akiwemo katika picha moja na Rais Magufuli, ameweza kuandika kwamba mimi na familia yangu tumehuzunika sana na taarifa za kifo cha rais wetu mpendwa Dr. John Magufuli. Tunatoa pole kwa familia, ndugu jamaa na marafiki wa Tanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Safiri salama baba, ameandika Mo Dewji. Lakini pia hakuishia hapo, ameandika tena kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuposti picha ya Magufuli na kuandika my family and I, kwa kutafsiri kile ambacho amekiandika katika picha iliyopita, ameandika my family and I deeply sadness by the passing of our beloved president, Honorable Dr. John Magufuli. We offer our condolences to the government of the United Republic of Tanzania, family, relatives, friends, and all of my Tanzanian brothers and sisters. May his soul rest in eternal peace. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya Mo Dewji. Watu mbalimbali wakionekana kuandika unbelievable, watu wakiandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, amen, this is great loss of all time. Lakini huyu hapa anasema kwamba amen, RIP, RIP, rest in peace our president, cause we loved you more but God loved you most. Rest well, baba wa Tanzania. Jasili mwongoza njia kaumaliza mwendo, apumzike kwa amani rais wetu mpendwa. Oh no, I am sorry to hear that, my condolences. Lakini inauma sana, RIP John Magufuli. Lakini amini ya Rabi. Naionea Tanzania ikirudi katika udhaifu. Alitangaza Tanzania duniani kote. Tanzania iliongelea kila kona ya dunia kwa heshima. Kila taifa la Afrika walitamani kuwa na rais kama Magufuli. Nasikitika tu umekufa kabla hujawa Muislamu. Ushujaa wako wa kumtegea Mungu haukuwahi kuteketea. Lakini Bwana ametoa, Bwana ametoa. Amini, sawa kabisa. Asante bosi, amin. RIP, RIP jemedari. Hayo ni baadhi tu ya maoni mbalimbali kwa kitu ambacho amekifanya Mo Dewji. Tuendelee kumwombea basi rais wetu aendelee kupumzika kwa amani. Naitwa Rehema Kavishe, endelea kufuatilia Dream Online TV.